Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo Agosti 14 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, na viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi wa mawaziri. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ameteuliwa kuwa waziri wa Afya. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Mhagama alikuwa ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Ni Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii, na kabla ya uteuzi huu Mheshimiwa Chana alikuwa ni waziri wa Katiba na Sheria na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais. B. Uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, waziri mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Moja. Bwana Hamza Johari ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na kabla ya uteuzi huu Bwana Johari alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Mbili. Bwana Samuel Maneno ameteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, na kabla ya uteuzi huu Bwana Maneno alikuwa ni msaidizi wa Rais sheria. Bwana Maneno anachukua nafasi ya Balozi Profesa Kennedy Gastorn ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais sheria na mikataba. Tatu. Dr. Ali Salehe Possi ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali, na kabla ya uteuzi huu Dr. Possi alikuwa ni naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. C. Uteuzi wa katibu tawala wa mkoa na naibu makatibu wakuu. Moja. CP Salum Hamduni ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga, na kabla ya uteuzi huu CP Hamduni alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, akiwa anachukua nafasi ya Profesa Siza Tumbo ambaye amerejea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Mbili. Bwana Ismaili Rumatila ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya, na kabla ya uteuzi huu Bwana Rumatila alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Tatu. Bwana Tupele Webster Mwambene ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya elimu, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mwambene alikuwa ni mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nne. Bwana Abdul Rajabu Mhinte ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mhinte alikuwa ni afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Tano. Bwana Methusela Steven Ntonda ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kabla ya uteuzi huu Bwana Ntonda alikuwa ni afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. D. Uhamisho wa naibu makatibu wakuu. Moja. Dr. Grace Elias Magembe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya afya. Mbili. Dr. Charles Enoch Msonde amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Tatu. Dr. Wilson Mahera Charles amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia masuala ya elimu ya msingi na sekondari. Nne. Profesa Daniel Elius Mushi amehamishwa kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia masuala ya sayansi na elimu ya juu. Tano, Dr. Franklin Jason Rwezimula amehamishwa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Sita, Dr. Khatibu Malimi Kazungu amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati anayeshughulikia masuala ya umeme na nishati jadidifu. Aidha, Dr. James Peter Mataragio atakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati anayeshughulikia masuala ya petroli na gesi. Sita, Bwana Lodvick James Nduhiye amehamishwa kutoka Wizara ya Ujenzi kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Nane, Dr. Selemani Hassan Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Aidha, Dr. Hussein Mohamed Omari atakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya mazao na usalama wa chakula. E. Uhamisho wa wakuu wa wilaya. Moja, Kanali Maulidi Hassan Surumbu amehamishwa kutoka wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali. Kanali Surumbu achukua nafasi ya Brigedia Jenerali Dennis Filangali Mwila ambaye amepangiwa majukumu mengine. Mbili, Meja Edwin Florin Goele amehamishwa kutoka wilaya ya Rufiji kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Tatu, Bwana James Wilbert Kaji amehamishwa kutoka wilaya ya Tanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Nne, Bwana Zefania Stefan Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Tano, Bwana Jafari Kubecha Mgamba amehamishwa kutoka wilaya ya Lushoto kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tanga. Namba sita, Bi Rebecca Sanga Msemwa amehamishwa kutoka wilaya ya Morogoro kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Saba, Bi Gifti Isaya Msuya amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani. Na nane ni Bwana Musa Ramadhan Kilakala amehamishwa kutoka wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. F. Uteuzi wa katibu tawala wa wilaya. Moja, Bi Proscovia Jaka Mwambi ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Bukoba. G. Uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Moja, Bwana John Lipes Kayombo amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Arusha. Mbili, Bwana Juma Hamsini Seif amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Arusha kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga. Tatu, Bwana Frederick Damasi Sagamiko amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Nne, Bwana Elihuruma Mabelia amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tano, Bwana Jomari Mrisho Satura amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Sita, Bi Joan Faith John Kataraia amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Morogoro kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Saba, Bwana Jeshi Godfrey Lupembe amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Singida kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Nane, Bwana Hamisi Jafar Katimba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Msalala kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi. Tisa, Bi Rose Robert Mnumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. 10. Bwana Stephen Edward Katemba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji Wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. 11. Bwana Misana Kalela Kwangura amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. 12. Bi Happiness Joakimu Msanga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Na 13. Dr. Amon David Nkoga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Karagwe kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. H. Uteuzi wa wakuu wa taasisi. 1. Crispin Chalamila ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na kabla ya uteuzi huu, Bwana Chalamila alikuwa ni afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. 2. CPA Moremi Andrea Marwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, na kabla ya uteuzi huu CPA Marwa alikuwa ni afisa mtendaji mkuu wa shirika la magereza yaani Shima. 3. Dr. Irene Isaka ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya yaani NHIF. Aidha, uapisho wa mawaziri, mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali, jaji wa mahakama ya rufani, katibu tawala wa mkoa na naibu makatibu wakuu wateule utafanyika Ikulu Dar es Salaam kesho tarehe 15 Agosti mwaka 2024 saa 8 mchana. Na taarifa hii imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Sharifa B Nyanga. Kwa haya na mengine mengi, na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na